Kimoja sijakipenda. Hivi umeniambia kuna bomba, afu bomba silioni, maana yake nini? Bomba kweli tuna share bomba? Tuongope ingiza ndani.
Yaani kuhusu hilo njomba usipate tabu usiku kutoka na baba mwenye nyumba na ikabomba hapo uane.
Si umeniambia kuna bomba lakini.
Bomba lipo limepita chini la mchawi tu kile kingamuzi kile cha juu kufungulia bomba. Kwa sababu baba mwenye nyumba yupo utaweka.
Mke wangu, hebu lete nani? Lete fagio.
Yaani nyumba hatari, nyumba ya Melody Music.
Angwe.
Be.
Eti alikuwa na Karodi Music.
Yule Melody Music.
Kwanza huyu ni dalali maneno. Ana maneno kama nini? Yaani mume wangu tuachana naye. Maana tangia tumefika hapa, yaani maneno matupu.
Yaani anaongea huyu.
Kusaidia kwenye hata tusaidie.
Hapa kwa ajili ya kubeba vitu, mimi nimeletwa hapa kwa ajili ya udalali.
Ila umesikia ile hela yako mwisho wa mwezi kwa sasa hivi kwanza tuache, maana si unajua tumetoa hela nyingi rafiki yangu, miezi 6.
Yaani mwanangu, yaani wewe msela, tatizo lako ndio habari zako hizo hizo.
Hii nataka nikupe wewe. Hii yani usiwape wale. Hata kama
Yaani unaniambia 10,000 ni ya kwangu mimi.
ndio.
Labda useme hivyo sasa mambo si ndo yanavyokendaga. Alafu unajua mwanangu wewe una akili sana. Sema
Bwana na maneno utapeli.
mimi najua wewe mtani wangu tu. Mimi najua mtu wa Tanga.
Unajua mke wangu, yaani kuna mambo siyaelewi kabisa. Kuna jambo moja linaniumiza sana kichwa.
Jambo gani hilo?
Unajua mke wangu,
Ngoja kwanza nikumenyee kwanza. Upate kidogo. Ehe.
ndio maana nakupenda mke wangu.
Eti.
Unajua mke wangu, nikiwa kazini na hamu na wewe, lakini ninapofika tu nyumbani hamu yote imeisha. Ushaelewa? Sasa yaani sielewi.
Na kama umeliona hilo tatizo, kwa nini tusiende hospitali?
Ina maana kama tukienda hospitali mambo yatakaa vizuri
Ndio sasa jamani, sehemu ya huduma, si mwenyewe unajielezea kama daktari anaona kama hii shida inatibika, wanakutibia.
kweli?
Ndio.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Eti.
Naona
Nini tena? Eh? Tumbo? Sasa una nini jamani? Bwana, mbona masiara yako basi. Una shida gani sasa jamani, mbona hivyo? Bwana, unajua mimi sipendi masiara yako eh? Sasa mimi sielewi, wewe una matatizo gani? Una shida gani jamani, mbona hivyo? Kuna nini?
mke wangu napiga makofi.
Anakupiga makofi nani? Mbona mimi simuoni? Wewe mbona sikuelewi? Yaani mbona nishtua jamani, mbona masiara ya ajabu? Sasa ndio nini hivyo tunafanyiana? Eh?
Tumbo lilikuwa linaniuma na pia napigwa makofi. Yaani huwezi kuamini nikikwambia serious.
Serious?
Naomba maji mke wangu.
Kwani wewe uko serious kweli? Pole basi, taratibu.
Yaani mke wangu
Taratibu.
taratibu. Mke wangu, tuwe tukapumzike ndani.
Mwanangu! Mwanangu! Mwanangu!
Vipi, kuna nini?
Kuna nilikuwa chooni nasikia mtu ananishika huku kabisa.
Chooni kuna nini?
Sielewi, Nilikuwa naoga mume wangu, kuna kitu nimesikia kabisa kitu kinanishika.
Kuna nini? Kuna nini? Mbona hamna kitu chochote?
Mimi jamani, mimi nimeona kabisa mtu kabisa mimi ananishika kabisa hivi, nimesikia mume wangu bwana, jamani, nyumba mimi siwezi tena kukaa.
Unasema? Unasema kuna mtu kakushika?
Ndio kitu kabisa mimi nasikia kinanishika kabisa, mtu kabisa ambaye ananipapasa mimi.
Sasa kuna nini? Mimi nimechungulia huko, hamna kitu chochote.
Siwezi, nimeshakwambia tuane.
Sikiliza nikwambie.
Nakwambiaga kila siku, filamu zako, movie zako unazoziangalia usiku wa manane ndio matatizo yake ndo haya. Hata unapolala wewe unaweweseka.
Kwa hiyo leo ujue kabisa shida ni nini, unaona naambia kwamba mimi filamu ambayo nilikuwa naangalia kwamba sijui kitu gani jamani.
Shida nini? Mimi si nimechungulia hamna kitu chochote hapa.
Wewe umeangalia umeingia kabisa humu ndani jamani, umeona mochooni?
Hapa wapi? Si chooni hapa.
Ah.
Una nini? Eh? Hebu niambie.
Mimi nakwambia kabisa mimi tuame kabisa mume wangu, mimi siwezi tena kukaa humu ndani, siwezi. Kwa hivi vimbwanga hivi. Hapana, mimi siwezi. Jamani.
Aya, nenda kamalizie kuoga bwana. Hebu acha nani?
Nani akamalize wewe? Wewe mimi siendi. Nani akaoge?
Kuna makofi.
Wewe baba, nenda kaoge mwenyewe, siendi. Nenda kaoge mwenyewe.
Wewe mwanamke wewe.
Siendi.
Sasa wewe kuna nini? We mama wewe.
Bwana ndio kwamba mimi siendi, naoga humu ndani. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Vipi mke wangu?
Safi kwema.
Safi, si wewe?
Poa, umeshindaje?
Ah, salama tu. Vipi?
Ah, poa, njaa inaniuma.
Chakula si kipo kwenye friji hapo. Shida yako nini?
Mbona chakula chenyewe sasa hamna?
Hakuna.
Hakuna chakula.
Kala nani sasa?
Sasa unaniuliza mimi wakati wewe ndio umerudi hapa jamani.
Yaani mimi umesikia? Mimi na wewe tumepishana dakika 10. Dakika 10 naingia na asha TV na kunywa vyombo vyangu hapa. Nimekula saa ngapi?
Mimi nishachoka.
Mke wangu, usiwe na wasi. Nitampigia simu Mandonga atatuletea chakula hapa hapa nyumbani.
Ah, hapo ndio imeshatosha.
Chips mayai au chips kuku?
Sihitaji hata kula.
Umeshiba?
Sio nimeshiba, njaa inaniuma lakini nitafanyaje mpaka tena kuagiza si usiku ishaingia.
Sasa hivi analeta tu hapa. Kula nyama zetu. Kula nyama zetu. Wimbi koya koya. Kula nyama zetu. Wimbi koya koya. Kula nyama zetu.
Nilizani chanda chema, kesho nitamvisha pete, nikiamini mke mwema wenda tungezikwa wote. Moyo kautia kilema, pendo kajaza matope, ameniacha dilema, nia yake michekwe, nimebaki.
Hivi inawezekana vipi? Hivi ni kweli mimi nimefanya mapenzi ndotoni? Mbona kama imeshakuwa hatari? Jamani, na kule chooni? Hapana, hii haiko sawa kabisa. Maana tangia nianze kufanya mapenzi sijawahi kusikia raha kama nilivyokuwa nikisikia ndotoni jamani.
Mke wangu. Mke wangu.
Bema.
Ah, nimekuita mara 4. Unawaza nini?
Amna, nilikuwa tu hapa nimekaa nipo naanika nguo hizi.
Vipi, mbona kama imekauka na umeiacha?
Amna, hii hapa ndio imekauka, hapa bado mbichi, ndio nilikuwa naianika. Vipi, mbona kazini umetoka mapema hivi?
Mke wangu wewe acha. Fanyike. Nawaza juu ya jambo lile Lililotokea mimi sebleni na ile lilokutokea chooni.
Ndio.
Unajua kwa akili ya kawaida na mawazo ya kawaida lazima kuna uoga fulani utakuingia.
Kabisa.
Na mimi kuna uoga fulani umeniingia. Kwa hiyo yani inanisababishia nisifanye kazi kabisa. Na ndio maana hivi umeniona mapema nimerudi.
Kwa hapo sasa tunafanyaje?
Yaani hapa mke wangu mimi ninachowaza, kwa kuwa tangu tuhamie hapa hii ni wiki ya tatu.
Ndio.
Sasa yani uweze amini mke wangu sina kitu kabisa mfukoni. Ninachokiwaza tu ni kama ningekuwa na hela hapa, nikutafuta hela na tuweze kuhama hapa.
Hapana. Yaani hapo sasa kwenye kuhama mimi ndo napingana napo kabisa yani. Japokuwa mwanzo niliongea mimi. Sawa, lakini mimi sasa hivi hapana. Iko hivi, kuna shoga yangu mmoja kanielekeza kwamba kuna padri.
Ngoja nikwambie kitu. Huyo padri si hao watu wa kanisa?
Ananicheka sasa.
Si hao watu wa kanisa?
Ndio.
Wale ni watu kama sisi, wana masikio, wana macho kama sisi, ni binadamu tu. Umeona? Kilichoongezeka kwa wao ni utawala na ule uongozi waliopewa kuongoza kanisa. Kuongoza kanisa.
Sawa. Wewe unaweza kufanya kama wanavyofanya wenyewe.
Ila kweli.
Ndio, kwa sababu wale pale sawa ni binadamu, lakini Mungu kawapa uwezo. Wasi tukiwa tuna shida tupeleke shida zetu kwao.
Kwa kuwa wewe umeshika kwenye mpini, mimi nimeshika kwenye makali, na nyumba yoyote kiongozi ni mwanamke. Watu wengi hatujui tu, ila nyumba yoyote kiongozi ni mwanamke. Na kwa hiyo hayo mawazo uliyoyatoa ni mazuri. Kwa kuwa nimechoka, acha nikapumzike. Nafikiri Jumapili kazini siendi, tutaenda kanisani.
Nilizani chanda chema, kesho nitamvisha pete, nikiamini mke mwema huenda tungezikwa wote. Moyo kautia kilema, pendo kajaza matope, ameniacha dilema, nia yake minchekwe, nimebaki na lalama thamani.